Mama tu akijigundua kwamba ni mjamzito muda wote, hakikisha kwamba anaenda kwenye vituo vyetu kupata huduma.
Wito huo umetolewa na Dr. Rashid Mfaume, mkurugenzi wa huduma ya afya, ustawi wa jamii na lishe kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kwa niaba ya katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI katika mkutano wa mwaka wa wadau wa kitita cha uzazi salama uliofanyika katika hospitali ya rufaa ya Kilutheri Haydom wilayani Mbulu mkoani Manyara, uliowakutanisha wataalamu wa afya kutoka mikoa mitano inayotekeleza mradi huo ya Geita, Kigoma, Mwanza, Tabora na Manyara, pamoja na wadau na wafadhili kutoka mataifa mbalimbali duniani. Akizungumza katika mkutano huu, Dr. Rashid Mfaume amesema serikali inapongeza mpango huu wa kitita cha uzazi salama kuwa umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza idadi ya vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 556 mwaka 2016 hadi vifo 104 mwaka 2022 kwa kila vizazi hai 100,000.
Kwa kweli mradi ni mkubwa na unatekelezwa sasa hivi kazi zaidi ya kwenye vituo 140. Na tumezungumza na wenzetu wa halmashauri pia. Haya mazuri ambayo yanaonekana hayahitaji gharama kubwa sana. Kwa lazima tuweke mikakati ya uendelevu hizi jitihada ambazo tunaziona. Na hilo sisi kama ofisi ya TAMISEMI tunalibeba kuhakikisha kwamba mapato ambayo vituo wanakusanya, halmashauri zetu wanakusanya, basi wawekeze kwenye mafunzo, yawekeze katika vile vifaa vya kujifunzia, yawekeze katika ukusanyaji wa taarifa, ili kila maamuzi yanayofanyika yafanyike kulingana na takwimu zinatuambiaje.
Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Kilutheri ya Haydom Dr. Pasco Mdoe, ambaye taasisi yake ndiyo iliyoasisi mpango huu wa kitita cha uzazi salama, ameshukuru serikali kupokea mpango huu ambao sasa unatekelezwa katika hospitali zaidi ya 140 kote nchini.
Huu ni mwaka wa pili tumeanza kutekeleza mradi kwenye hospitali 144 kwenye hii mikoa mitano, na tunaona matokeo makubwa sana. Moja ya matokeo makubwa tuliyoyaona, tunaona watu wa huduma za afya wamehamasika sana kutoa huduma zilizo bora. Sasa hivi kwenye hizi hospitali wakina mama wakienda wanapokelewa vizuri, wanapata huduma iliyo nzuri sana. Lakini tunaona watu wa huduma wanajifunza kwa kasi kubwa. Angalau kwa wastani kila mtu wa huduma anajifunza mara tatu katika kila wiki, mara tano kwa wiki, na wanakaa pamoja angalau mara tatu kwa mwezi kujifunza kwa pamoja, na hii imeongeza ubora wa utoaji huduma miongoni mwa watoa huduma. Cha pili ambacho tunakiona, tunaona wakina mama wanapokelewa vizuri, wanahudumiwa vizuri, yani ile customer care imeongezeka sana kwenye hizi hospitali ambazo mradi unatekelezwa. Cha tatu kikubwa tulichokiona, vifo vimeendelea kupungua kwa kasi kubwa sana. Wakina mama wanaokolewa, wakina mama sasa wanaofariki kwenye vituo vya kutolea huduma wamepungua sana. Kwa tunamshukuru sana Mungu, tunaishukuru sana serikali kwa kutupa fursa ya kushirikiana nao kutekeleza mradi wa kitita cha uzazi salama kwenye vituo vya serikali zaidi ya 140.
Kwa upande wake, Dr. Ahmad Mohamed Makwani, mkurugenzi wa idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto kutoka Wizara ya Afya, amesema mpango huu umechangia kupunguza idadi ya vifo vya watoto wachanga wanaozaliwa na uzito chini ya gramu 2500 kutokana na ongezeko la wodi maalum zinazotoa huduma ya mama kangaroo na watoto wachanga kutoka vituo 14 mwaka 2018 hadi vituo 362 kwa taarifa ya hadi mwezi Mei mwaka huu 2025.
Tuna uwezekano mkubwa sana wa Tanzania kuwa nchi mojawapo katika Afrika kwamba tutakuwa kwanza tumefikia vifo vya vitokanavyo na uzazi kuwa chini ya 70, lakini pia tuna uwezekano mkubwa kwamba mwaka 2030 vifo vya watoto wachanga vinaweza kuwa chini ya 12, ambayo ndio lengo la kimataifa.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wakunga Tanzania Dr. Beatrice Mwilike ameshukuru mpango huu wa kitita cha uzazi salama kwa namna ulivyochangia kutoa mafunzo ya ujuzi kwa wakunga nchini.
Chama cha Wakunga kimekuwa kikishirikiana bega kwa bega kuhakikisha kwamba wakunga wanashiriki katika programu hii ya mafunzo ili kuweza kupata ujuzi, ili kuweza kupata weledi wa kuweza kutoa huduma. Na kama tunavyoona wamechangia kwa sehemu kubwa sana kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia hata kupunguza vifo kwa watoto wachanga.
Mkutano huu wa mwaka wa wadau wa kitita cha uzazi salama mwaka huu umeshirikisha wataalamu wa afya kutoka baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Nigeria, Zambia, Malawi, Kenya na Uganda kujifunza mafanikio yake hapa Tanzania ili wakatekeleza katika nchi zao. Joseph Bura, TBC, Haydom, Mbulu, Manyara.